Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Tunakutana katika video nyingine ambapo tunaenda kutengeneza juisi kwa ajili ya bakteria pamoja na virus. Tunaita bacterial and viral infection, yani virusi mbalimbali. Virusi wanaweza kushambulia mfumo wa upumuaji kwa kiasi kikubwa sana. Mfano magonjwa kama mafua au kifua ni virus ndio husababisha kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo leo hii tunaenda kuandaa juisi special kwa ajili ya kupambana na our virus pamoja na bacteria mbalimbali. Lakini kuna vitu kama aina tatu ambavyo tunaenda kutumia kwenye mchanganyiko wetu ili tuweze kupambana na virus pamoja na bakteria kwa kiasi kikubwa. Na hivi vitu vina nguvu na vina uwezo mkubwa.
Kwanza kabisa
Tunaenda kutumia nazi kama unavyoonekana, tumekuna nazi vizuri. Tunaenda kukisaga na yana uwezo mkubwa sana kupambana na bakteria. Ndio maana wengi huita nazi white antibiotics, ni antibiotic nyeupe kwa sababu ina uwezo mkubwa sana wa kupambana na bakteria, lakini pia hata virus, hasa wale ambao wanashambulia mfumo wa upumuaji kwa kiasi kikubwa. Na mimi mwenyewe nimeitumia, nimeona matokeo yake. Kwa hivyo unapotumia nazi katika swala zima la kupambana na virus pamoja na bakteria, basi unaweza ukafanikiwa. Lakini namba mbili, tunaenda kutumia unga wa mdalasini, yani cinnamon.
Pakubwa sana.
Unga wa mdalasini ni nzuri sana katika swala zima la kupambana na viral infection pamoja na bakteria katika mwili wa binadamu. Na kingine tunaenda kutumia limao. Limao ni nzuri sana katika kupambana na bakteria pamoja na virus. Na ndio maana wengi wamekuwa wakitumia limao katika swala zima la kupambana magonjwa ya mapafu kama mafua au kifua. Bila kupoteza muda, tunaenda kuandaa juisi yetu.
Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona tayari tumeshaandaa mchanganyiko wetu wa vitu vitatu kwa ajili ya kupambana na bakteria pamoja na viral infection au virusi katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo hapa tutakuwa na nazi kama unavyoona, tunaenda kukisaga na itoke katika mfumo wa maziwa. Ndugu mtazamaji, tunasaga nazi yetu ili tuweze kupata maziwa. Kwa hivyo hapa ndugu mtazamaji, tunachukua unga wa mdalasini nusu kijiko kikubwa tunaweka kwenye maziwa yetu. Tunachukua maji ya limao kijiko kubwa kimoja tunaweka kwenye juisi yetu, alafu tunakoroga vizuri. Baada ya hapa unaweza ukachuja ili upate juisi yako. Hii juisi au mchanganyiko huu inakuwa ni nzuri sana kwa ajili ya kupambana na bacteria pamoja na virusi au viral infection katika mwili wa binadamu. Unaweza ukatumia glasi moja kutwa mara tatu. Aidha, unaweza ukapendelea juisi hii ukawa unaitumia mara kwa mara ili kuimarisha kinga yako na kuweka mwili wako kuwa vizuri zaidi. Asante sana na tukutane katika video nyingine.